2025 na 30 tunasema wazi kabisa kwamba kwa Tarime tunakusudia kuongeza zaidi vituo vya afya, kusudia kujenga zahanati mpya nyingi zaidi, tunakusudia kuongeza miundombinu na wataalamu katika eneo la elimu, tunakusudia kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama. Na mnajua kuna miradi mikubwa inatekelezwa sasa hivi. Katika miradi hii nia yetu ni kuhakikisha tunafika 85% ya wanatarime kupata maji safi na salama. Hiyo ndio changamoto tunayokusudia kupambana nayo, kuhakikisha kwamba tatizo la maji linaondoka kidogo kidogo na mwisho linaondoka kabisa. Na changamoto ya umeme tunakusudia katika miaka 5 ijayo kila mtaa, kila kijiji kifikiwe na umeme na watu wasipate shida tena au changamoto tena ya matatizo ya umeme. Lakini mliomsikiliza rais wetu vizuri alipozindua kampeni, ameongea kwa kirefu kuhusu utekelezaji wa ilani ya CCM. Na mimi nitasema machache katika yale aliyoyasema. Amesema katika siku 100 za kwanza, siku 100 za kwanza, siku 100, siku 100, siku 100 za kwanza tutaanzisha mfuko wa bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote. Lakini bima hii ya afya imelenga tuanze na makundi muhimu yafuatayo. Kwanza, wanawake wajawazito. Pili, watoto. Tatu, wazee. Na nne, Watanzania wenye ulemavu. Hawa wataanza kupewa huduma katika siku 100 za kwanza. Lakini pia mgombea wetu wa rais na rais wetu amesema tukishachaguliwa katika siku 100 za kwanza atahakikisha Watanzania wanaoteseka na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanasumbua Watanzania wengi, wanakosa huduma za dawa, wanakosa matibabu, magonjwa kama kisukari, presha, magonjwa ya figo ambayo yana gharama kubwa sana, watagharamiwa na serikali. Hii ni moja ya mambo yataanza kutekelezwa siku 100 za kwanza. Lakini pia rais wetu amesema katika siku 100 za kwanza ajira mpya za kada ya afya 5,000 zitatolewa. Ajira mpya 5,000 za kada ya afya, ili kwamba zahanati zote zilizoongezeka, vituo vya afya vyote vilivyoongezeka, hospitali zote zilizoongezeka zisipungukiwe watu wanaotoa huduma kwa wananchi wetu. Kuwa na hospitali peke yake bila kuwa na madaktari, bila kuwa na mauguzi, bila kuwa na vifaa haimsaidii mgonjwa wetu. Rais anasema tuajiri kada ya afya watu 5,000 siku 100 za kwanza. Lakini pia rais wetu anasema katika kuimarisha elimu, watoto wetu wote wasome, wasome vizuri, waende shule kwa maana ya kwenda kujifunza, sio sehemu ya kukua, ni sehemu ya kujifunza. Siku 100 za kwanza ajira mpya za walimu 7,000 wa hesabu na sayansi, hesabu na sayansi. Lakini pia rais wetu anasema katika siku 100 za kwanza tunakwenda kuanzisha utaratibu wa kuwa na gridi ya taifa ya maji, gridi ya taifa ya maji. Kama ambavyo tuna gridi ya taifa ya umeme, sasa tutakuwa na gridi ya taifa ya maji ambayo utaratibu wake ni wa kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma ya maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu katika hotuba yake ya kwanza kama mgombea wa CCM amesisitiza kwamba katika siku 100 ya kwanza zitatengwa shilingi bilioni 200, bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo ili ziwasaidie katika kupata mitaji ya kutekeleza biashara zao. Na kwa leo nitaongea la mwisho la mitaa, viwanda kwenye maeneo yetu ya wilaya na mikoa, kwamba katika siku 100 za kwanza tutahakikisha tunapata mgao mzuri wa uwiano wa viwanda katika nchi yetu, ili kila eneo liwe na mchango katika taifa. Tufike mahala kila wilaya ikiulizwa, nyie tuwafahamu kwa mchango wenu kwenye viwanda vya aina gani, kila wilaya iweze kujibu kwamba sisi tunatambulika kwa mafuta ya alizeti, sisi tunatambulika kwa sabuni, sisi tunatambulika kwa sukari, sisi tunatambulika kwa hiki, ili mradi baada ya miaka 5 kila wilaya Iwe ina mambo ya kujivunia kuhusu viwanda tulivyozianzisha sisi wenyewe.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.